Ijumaa Kuu ni siku ya Ijumaa kabla ya sikukuu ya Pasaka, ambapo Wakristo wengi duniani huungana kuadhimisha kifo cha Yesu Kristo msalabani, ambaye aliteswa na kusulubiwa mpaka kifo chake. Siku hii hutumika kufanya ibada ya kifo hicho ikiambatana na jumbe mbalimbali, ambapo Ijumaa hii wananchi wamehimizwa kuto kukata tamaa na kufikia matendo yasiyofaa ikiwemo kujiua.
Kwa kuwa sisi sote tunaweza kupita katika shida wakati wowote, tuwe tayari kumkimbilia Kristo aliyebeba msalaba, kwa sababu moja au yote niliyotaja yanaweza kutokea katika maisha yako. Usikate tamaa. Na wale ambao wanapata shida wanaanza kufikiria kujiua, tafadhali sana acha kabisa. Badala yake mkimbilie Yesu wa msalabani, anajua mateso ni nini na atakusaidia. Wala usikimbie na kukimbia familia na kutoroka. Usitoroke, baki nyumbani, kaa na mke wako, sali kwa Yesu alibeba msalaba, atawapeni majibu kwa ajili ya matatizo mnayopitia.
Zanzibar, katika ibada iliyofanyika kanisa la Anglikani Mkunazini, waumini wamesisitizwa kuishi kwa kusameheana.
Hata kama kuna mtu amekukera kiasi gani, jitahidi kusamehe. Yaangalie mateso makali aliyopata Bwana Yesu, ziangalie aibu na mambo yote maovu aliyofanyiwa, lakini anasema, kuna mwenzangu alisema ile neno, Baba uwasamehe kwa maana hawajui walitendalo. Neno la msamaha katika kinywa cha Mkristo, katika mawazo ya Mkristo ni jambo la muhimu sana kuliko jambo jingine lolote.
Sikukuu sio kwenda kulewa na kunywa pombe. Wavae mavazi ya heshima ya kumpendeza Mungu na pia kukaa nyumbani na kutulia. Kwa kuwa sasa hivi wenzetu bado hawajafungua, basi tuwaheshimu kama walivyotuheshimu sisi.
Ibada ya Ijumaa Kuu iliyoadhimishwa imegawanyika katika sehemu kuu tatu. Ya kwanza ikiwa ni liturujia ya neno, kiini chake ni simulizi la mateso ya Yesu. Sehemu ya pili ni kuabudu wokovu wa dunia uliotundikwa msalabani, na sehemu ya tatu ni ibada ya komunio takatifu. Joyce Mwakalinga, Azam News.